Awabariki sana. Kanisa, tumpigie Yesu makofi tena. Praise team, Mungu awabariki sana. Thank you Lord Jesus. Hallelujah kanisa. Salimia jirani yako wa kushoto na kulia, mwambie hongera kuwepo nyumbani mwa Bwana. Mpe hongera, mpe hongera. Thank you Master Jesus. Receive all the praise. Hallelujah kanisa. Hallelujah kanisa. Nami pia ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni kwa neema tu inayotembea katika mlima wa Power of God Family Ministry juu ya mtumishi wake Nabii Sanga, ndio maana tunaishi. Haleluya. Hatuna cha kujivunia katika Kristo isipokuwa neema yake. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, sema ni kwa neema tu. Sema ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. So ni kwa neema tu ndio maana tuko mbele zake siku ya leo. Nami nasema ni kwa neema tu ambayo iko juu ya mtumishi wake baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Hiyo neema inatembea katika maisha yetu, inatufanya tuendelee kuishi. Neema ni kibali ambacho hatukustahili. Kwa hivyo wewe na mimi tumepata kibali ambacho hatukustahili. Naomba mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Shangilia Bwana Yesu kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. So utukufu na heshima vimrudie Mungu neno na mtumishi wake ambaye kwa neema ya Kristo kupitia sauti ya Roho Mtakatifu amenipa mwongozo wa kuweza kusimama mbele yako siku ya leo. Nyumbani mwa Bwana mna kila tunachohitaji. Nyumbani mwa Bwana mna ushindi. Nyumbani mwa Bwana mna amani. Nyumbani mwa Bwana mna furaha. Chochote tunahitaji tunakipata katika nyumba ya Bwana. Nyumbani mwa Bwana mna faraja. Kama ulikosa faraja mahali popote, iko nyumbani mwa Bwana. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Wanadamu hawezi kufanikisha kukufikisha katika faraja inayostakiwa, lakini iko faraja ndani ya Yesu Kristo katika nyumba ya Bwana. Na hiyo faraja hata kama haikuwepo ndani yako, Yesu anaiachilia ndani yako siku ya leo katika jina la Yesu. Kama kulikosekana amani, yupo mbeba amani. Huyu amani anaiachilia hiyo amani ndani yako siku ya leo katika jina la Yesu. Kama kulikosekana upendo, yupo anayejua kupenda, anaitwa Yesu Kristo. Na leo anakwenda kuthibitisha pendo lake katika maisha yako katika jina la Yesu. Watoto wa Mungu, haleluya. Kama ni magonjwa, yupo mponyaji. Na leo anakwenda kuachilia uponyaji katika maisha yako katika jina la Yesu. So chochote ambacho mwanadamu anakutana nacho kinapatikana katika nyumba ya Mungu ambapo Kristo Yesu anapatikana. Kwa hivyo sisi vyombo vya Bwana tuko mbele za Bwana siku ya leo. Na Bwana anataka afanye kitu katika hiki chombo chake. Sisi ambao ni vyombo vya Bwana tuko mbele za Bwana jioni ya leo. Na Bwana anataka afanye kitu katika hiki chombo ambacho kiko mbele zake siku ya leo. Sio mwingine isipokuwa ni wewe. Sema ni mimi. Bwana katika ulimwengu wa roho akatazama ya kwamba ni siku moja tu ambayo Mungu alitangaza katika mbingu na chini ya dunia. Akasema, wanangu Israeli wameteseka vya kutosha. Nimesikia kilio chao, nimesikia msiba wao, lakini nimeitenga siku kwa ajili ya kuwatoa katika utumwa. Kanisa, haleluya. Anasema nimeitenga siku kwa ajili ya kuwatoa wanangu katika vifungo, katika tabu, katika huzuni, katika mateso na katika kila namna za kudharaulika. Akatangaza juu ya mbingu. Na wakati ametangaza juu ya mbingu, alipokisikia kile kilio cha wana wa Israeli walipokuwa kilia kwa machozi wakiteseka kule Misri, Mungu akaandaa mazingira. Kanisa sema mazingira. Kanisa sema mazingira. Haleluya kanisa. Wakati Mungu anataka kuwatoa watu wake katika utumwa, aliandaa mazingira. Na hayo mazingira akamtenga mtu anaitwa Musa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Akamtenga mtu anaitwa Musa aliyepita kwa miujiza, kwa ishara na maajabu. Maana njia ambazo Mungu alitumia kumhifadhi mwanadamu hawezi kuzielezea. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Akasema huyu ndiye ambaye ninakwenda kumtumia kuwatoa watu wangu katika ile saa Na tarehe na dakika na siku ambayo nimeiandaa kuwatoa katika utumwa. So Mungu katika majira haya ametangaza chini ya mbingu tarehe 26 ya mwezi wa 6 2021, siku ya Jumamosi, ni siku, ni tarehe, ni saa, ni dakika ambayo Mungu amekusudia kumtoa mtu katika vifungo katika jina la Yesu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mungu aliposikia msiba wa wana wa Israeli, alipoyaona machozi ya wana wa Israeli, akatengeneza mazingira na kaiandaa tarehe ya kuwatoa katika machozi. Wakati wamelia, wamechoka, wanasema imetosha, haiwezekani tuendelee kukaa katika vifungo, lazima tutoke, lazima tuone msaada, hata kama hatuoni msaada kutoka mahali popote, lakini Bwana anayefanya njia pasipokuwa na njia akatengeneza njia. Kanisa, haleluya. Akaandaa njia, akatumia chombo. Kanisa sema chombo. Sema chombo. Akatumia chombo kinaitwa Musa. Na hiki chombo akasema nitakitumia kwa ajili ya kuwatoa watu wangu Misri. The same applied katika majira haya. Bwana amesikia msiba wako, ameona machozi yako, ya kwamba umeteseka vya kutosha, ya kwamba umekaa kwenye vifungo vya kutosha, lakini anataka atoe msaada wa kukutoa mahali ulipo. Ameandaa mazingira, amekiandaa chombo atakachokitumia kwa kadiri ya utukufu wake. Watoto wa Mungu, haleluya. Mungu alipotaka kuwatoa alitangaza akasema, siku fulani ninakwenda kuwatoa wanangu katika nchi ya Misri, kama vile ambavyo ametangaza tarehe 26 Jumamosi ya mwezi wa 6 ndio ambao Bwana amekusudia kukutoa katika msiba unaoteseka katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. So katika majira haya ambayo Bwana amejifunua leo, nimetuma mjumbe kukutaarifu kwa kila ambacho Mungu amekiandaa tarehe 26. So you must be very careful to listen to this messenger, because messenger carry the instruction. When you fail the instruction, don't expect anything to happen in your life. Nimetumwa kama mjumbe, so ni wajibu wako kuwa makini kupokea ujumbe uliotoka kwa mjumbe. Ukishindwa maelekezo ya mjumbe, usitarajie kupokea hata kama ulijiandaa. Kanisa, haleluya. Roho Mtakatifu kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga siku ya leo anasema tujifunze kwa habari ya imani. Fungua nami kitabu cha Waebrania sura 11. Waebrania sura 11 na ule mstari wa 6.
Itasoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6.
Amen. Amen.
Neno la Bwana linasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Rudia taratibu, anasemaje?
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Kumbe pasipo imani haiwezekani kumpendeza. In bracket Mungu. Aha. Endelea. Anasemaje?
kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
Ehe. Sasa nafasi ya mtu jiweke wewe. Haleluya kanisa. Nafasi ya huyo mtu anayetajwa hapa jiweke wewe. Endelea baba.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Anasema mtu amwendee Mungu, jambo la kwanza lazima aamini kwamba Mungu yupo. Lazima aamini kwamba Mungu yupo. Hiyo ni ya kwanza. La pili, na afahamu kwamba yeyote amwendeaye huyu Mungu anapokea sawasawa na haja ya moyo wake. Yeyote amwendeaye huyu Mungu anayeamini kwamba yupo anapokea sawasawa na uhitaji wake. Sasa amesema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Nataka tumchambue huyu anaitwa imani. Kanisa sema imani. Imani ni kitu gani? Kwa mujibu wa kibibilia anasema imani ni hati miliki inamwezesha mtu kupokea kila anachotarajia kutoka kwa Mungu. Kanisa sema hati miliki. Imani ni uthibitisho unaomwezesha huyu mtu ambaye anamwamini Mungu aweze kupokea kila anachohitaji kutoka kwa Mungu. Imani ni uthibitisho Unamwezesha kuweza kupokea kila ambacho anatumaini kutoka kwa Mungu. Watoto wa Mungu, haleluya. Sasa wewe ni chombo, mimi ni chombo ambacho kinahitaji mtu anaitwa imani. Na huyu mtu anaitwa imani, ndani yake ana Mungu. Watoto wa Mungu, haleluya. Huyu mtu anaitwa imani, ndani yake ana Mungu ambaye chochote ambacho ninaamini kwamba nitapokea kutoka kwake ninakipata, kwa sababu ndani ya huyu mtu anaitwa imani ana Mungu. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. So kama imani ni uthibitisho, muulize jirani yako, ni uthibitisho gani ulionao? Muulize jirani yako, uthibitisho gani ulionao? Muulize jirani yako, uthibitisho gani ulionao? Muulize jirani yako. Muulize, usiwe na wasiwasi. Kuna mahali Roho Mtakatifu anakupeleka katika hiki ambacho Roho anaongea. Muulize, ni uthibitisho gani ulionao wa kupokea unachotarajia? Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Ni uthibitisho gani ulionao wa kupokea unachotarajia kutoka kwa Bwana? Fungua nami kitabu cha Marko mlango wa 6 kuanzia mstari wa 45 mpaka 51. Anasemaje?
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani, watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida.
Amen.
Wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari,
Mashua ilikuwa wapi? Katikati ya bahari. Endelea.
na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari.
Akitembea wapi?
Juu ya bahari.
Endelea.
Akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe. Kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao.
Watoto wa Mungu, haleluya. Sema mimi ni chombo. Sema mimi ni chombo. Naomba watu 10 haraka haraka watokeze hapa mbele. Watu 10 haraka haraka. Asante, jipange vizuri kabisa hapo. Naomba ushike hii hapa. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Naomba watu 5. Mwingine akae hapa. Haleluya kanisa. Watoto wa Mungu, haleluya. Amesema imani ni hati miliki, ni uthibitisho unaotusaidia kupokea kila ambacho tunahitaji kutoka kwa Bwana. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Tumesoma neno kama mwongozaji alivyotusomea hapa, alivyosoma. Anasema Yesu alikuwa anatembea juu ya maji, akaona wanafunzi wanateseka na chombo, wapo katikati ya bahari, chombo kinateseka, chombo kinataka kuzama, kinateseka hiki chombo kinataka kizame, upepo umekuwa mkali, wanapata shida usiku kucha wanateseka. Anasema ilikuwa around kwenye saa 10 ya usiku ndio ili jambo lilikuwa limetokea. Kanisa, haleluya. Wakati anapita Yesu, wakamwona wakidhania kuwa ni kivuli. Haleluya kanisa. Wakashangaa, tunaona kivuli kinapita, wakakiangalia, lakini baadaye wakaanza kuogopa, hiki kivuli ni cha namna gani? Yesu akawaambia, msifadhaike, ni mimi. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Lakini pamoja na kwamba anawaambia msifadhaike, bado wanafadhaika kwa sababu chombo, upepo ulikuwa mkali, kinakaribia kuzama. Kanisa, haleluya. Bado upepo ni mkali, chombo kinataka kuzama. Anawaambia ni mimi, msifadhaike, lakini bado kulikuwa anajawa na fadhaa. Mstari wa 51 aliposoma anasema Yesu alipoingia kwenye kile chombo akakaa tu taa, Anasema upepo ukakoma. Yesu alipoingia katika kile chombo, amekaa tu kwenye kile chombo, upepo ambao ulikuwa unawataabisha usiku kucha, anasema ukakoma. Sasa hivi ni vyombo. Chombo cha kwanza kinahitaji ukombozi wa mapepo na mizimu. Haleluya. Huu ndio upepo unaovuma kwenye hiki chombo. Haleluya. Chombo cha pili kinahitaji baraka za rohoni, maana hakina amani kabisa kwenye maisha yake. Hakina furaha, hakina upendo hiki chombo. Yaani wakati wote maisha yake, hata kama anakula, hata kama ana pesa zote za kila namna, lakini hana amani, hana furaha na hizo pesa. Hicho chombo. Chombo cha tatu kinahitaji mpenyo wa kazi, mpenyo wa kilimo. Kinalima kila mashamba na mashamba, lakini kila kilimo kinaharibika. Haleluya kanisa. Kinahitaji mpenyo wa biashara. Anafanya biashara lakini haoni mabadiliko. Badala ya kuinuka anazidi kushuka chini. Hiki ni chombo cha tatu. Chombo hiki kinahitaji mrejesho wa kizazi, maana walifanyia operation mpaka ikafika mahali wakasema, Bwana, inabidi tutoe kizazi. Baada ya kutoa kizazi wakamwambia, sasa tumeshatoa kizazi, usitarajie kuzaa watoto tena. Lakini amefika kwa Mungu. Hiki chombo kinaamini Mungu kwamba anaweza akarejesha kizazi. Haleluya kanisa. Kwa hiki chombo kinahitaji Bwana aweze kurejesha kizazi. Hiki chombo kina matatizo ya kansa, kina matatizo ya ukimwi, kinahangaika, kinahitaji msaada wa Bwana uingilie kati wa kuweza kuondoa hii kansa, huu ukimwi, yamkini ni kansa ya kiroho. Haleluya kanisa. Hiki chombo kinahitaji urejesho wa nyota. Kilienda kwenye kanisa fulani huko, kilitarajia kwamba ni mtumishi wa Mungu, kumbe ni mtumishi wa Mungu akuchukua nyota. Haleluya. Walipobandika tu mikono pa, wakatoka na kila kitu. Amebaki kopo. Chochote anachofanya kiendi. Alikuwa amekuwa tajiri, anafanikiwa kila kitu anachofanya, lakini baada tu ya kubandikiwa mkono na huyo anayejiita mtumishi, kila kitu kikaharibika. Kazi akafukuzwa, biashara kwa anafanya zimefungwa, miradi yake imefungwa, hana chochote tena, hana mbele wala nyuma. Sasa kimefika kwa Bwana, kinahitaji urejesho wa hatima yake ambayo ndio nyota. Haleluya kanisa. Chombo kingine hapa kimekabiliwa na vifungo vya uzinzi na uasherati. Kinahitaji mpenyo, Bwana ajitokeze aweze kuondoa uzinzi, maana sitaki kuteseka na uzinzi, lakini kila wakati najikuta mwili unanipeleka kwenye uzinzi. Kwa hiki chombo kinasukwasukwa na upepo wa uzinzi na uasherati, kinahitaji msaada wa Bwana. Hiki chombo kinahitaji ukombozi wa hedhi. Miaka 3 haoni hedhi kabisa kabisa. Anaposikia wenzake wanasema, hey, mimi kila mwezi naingia kwenye hedhi yangu. Anasema kila mwezi, mimi sasa hivi mwaka wa 3. Sasa anaposikia taarifa kama hiyo, huzuni inaingia ndani yake. Anaanza kusema, Mungu, mimi niliumbwaje mimi? Mimi ndio mtu wa jinsi gani? Kumbe Mungu hana upendeleo. Sasa hiki chombo kinahitaji Bwana arejeshe hedhi katika maisha yake. Hiki chombo kinahitaji mpenyo wa utasa, maana kimefungwa na utasa. Miaka 8, miaka 10, miaka 15 hakijawahi kupata mtoto. Kimefungwa. Haleluya kanisa. Kwa hiki chombo kinasukwasukwa na upepo, kwa sababu mawifi wanakichongea, wanasema wewe unamaliza ugali wa kaka yetu, wewe unatumalizia hewa. Sasa hizo kero, huo upepo unakisukasuka hiki chombo, kinasema Bwana, ninakuamini kwamba unaweza kufungua tumbo langu. Hiki chombo kinahitaji mpenyo ama ukombozi wa utasa. Hiki chombo kimekabiliwa na uvimbe. Alipoenda mahospitalini wakamwambia, mama, sasa una uvimbe. Na huu uvimbe yani usipoutoa, usipofanyia operation uvimbe, ninakuhakikishia utateseka we mama. Inabidi utoe. Sasa kwa sababu lugha za madaktari zinavotisha, alipopokea huo sasa ukawa ni upepo wa kutisha, unatisha ndani yake, anasema huu uvimbe nitautoaje? Kwa hiki chombo kinasukwasukwa na uvimbe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa hivi vyombo ambavyo vimeshika, hii sasa ndio uthibitisho wa imani. Hiki chombo kina uthibitisho wa imani kwamba ninahitaji Yesu aingilie kati kwenye maisha yangu.
Kuna chombo kingine kiko hapa hakina cha kuonyesha. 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 Hakina uthibitisho wowote wa kuweza kumhakikishia kupokea kutoka kwa Bwana. Watoto wa Mungu, haleluya. Watoto wa Mungu, haleluya. Anasema wakati chombo kinasukasukwa, Yesu akawaambia msifadhaike, ni mimi. Lakini bado chombo kilikuwa kinasukasuka. Watoto wa Mungu, haleluya. Watoto wa Mungu, haleluya. Watoto wa Mungu, haleluya. Anasema Yesu alipoingia kwenye kile chombo, hebu soma huo mstari wa 51. Rudia tena kusoma huo mstari.
Anasema akapanda mle chomboni, mle chomboni.
Akapanda wapi? Kanisa zima alipanda kwenye nini? Ambacho alikuwa nani? Walikuwemo wanafunzi wa Yesu. Ambacho kimeteseka usiku kucha, kinateseka na upepo mkali. Sijajua ni upepo mkali jinsi gani unakutesa katika maisha yako. Maana kila mmoja hapa kuna upepo mkali unaovuma kwenye maisha yake. Ila tu wewe unawezekana ukawa na upepo mkali unaovuma kwenye uponyaji wa kansa, mwingine upepo mkali unavuma kwenye uponyaji wa ukimwi, mwingine upepo mkali unavuma kwenye eneo la biashara. Kila mmoja hapa kuna upepo mkali. Wengine ni watumishi, kuna upepo mkali unavuma kwenye hiyo huduma uliopo, unatamani hata uiache. Upepo mkali unavuma. Lakini kumbuka, walipomruhusu Yesu kuingia ndani ya kile chombo, anasema Yesu alipoingia ndani ya kile chombo, anasema ghafla ule upepo mkali ukakoma. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kwa hivyo imani ni uthibitisho. Hawa watu wana uthibitisho wa kuonyesha ya kwamba Yesu, ninakuhitaji wewe, ninakuamini Mungu ya kwamba utaniponya, ya kwamba hata kama walichukua nyota yangu wakaitumia wawezavyo, lakini nakuamini Yesu kunirejeshea, nakuamini Yesu kunirejeshea. Ombi langu ni kwamba Yesu, nimeteseka, nahitaji nyota yangu, nahitaji hatima yangu irejeshwe. Sijajua ni nani ameshika hii nyota, hii hatima popote alipo, hata kama aliificha chini ya bahari, na kuamini Yesu unakwenda kuirejesha nyota yangu. Kanisa, haleluya. So lazima uwe na uthibitisho unapokwenda mbele za Kristo, lazima uwe na uthibitisho wa kumwonyesha, kwa sababu imani ni uthibitisho wa kukuwezesha kupokea kile ambacho unahitaji kutoka kwa Bwana. Inaweza ikafika tarehe 26, ukawepo katika hiyo siku ya tarehe 26, ukala chakula vizuri kabisa, ukasikiliza neno vizuri kabisa, yamkini ukaangalia, hii cheki yule amevaa, yani wewe amekuja huko amevaa vibaya hivi. Ukaanza kuangalia watu jinsi walivyovaa vibaya. Hiyo sio kazi yako kuangazia watu wamevaa vipi, maana unakuja kwa solution yako moja, kwamba kama unahitaji Bwana aachilie amani ndani yako, imani yako ndio ambayo utakaibeba ya kukusaidia kupokea ambacho unatarajia kutoka kwa Bwana. Pale hatuendi kwa ajili ya fashion show kwamba tumuone fulani amevaa vizuri. Lengo lako ni lazima ubebe uthibitisho ambao ndio imani. Yesu anapoingia kwenye kile chombo, anakwenda kutuliza mawimbi yanayovuma kwenye chombo chako. Haleluya kanisa. Lengo sio kumwangalia siku hiyo Nabii Sanga amevaaje. Lengo ni kujua kwamba huyu Mungu anayetembea kwenye kichombo kinachoitwa Nabii Sanga, anayetenda matendo makuu, ninataka nimuone siku ya leo. Huyu Mungu aliyepanda kwenye hiki chombo kinachoitwa Nabii Sanga, mwenye kutenda mambo makuu, ndio nataka nimuone siku ya leo. Watoto wa Mungu, haleluya. Sema mimi ni chombo. Sema mimi ni chombo. Kwa hivyo unajua katika hicho chombo umeweka imani katika eneo gani ili Bwana aweze kuonekana kwenye maisha yako. Lakini usije mikono mitupu kama hawa ndugu zetu. I say utakuwa kwenye historia kwamba na mimi nilikuwepo siku ile, walikuwa naombewa na mimi nilikuwepo. Alafu I say tulikula siku ile. Kuna. Yaani wewe ndio utakuwa wa kuelezea historia. I say nimeona majengo, wanajenga majengo kule, majengo mazuri sana. Wamejenga na hiki, utakuwa utabaki na historia. Naomba lisiwe fungu lako katika jina la Yesu.
Haleluya kanisa. Kwenye chombo chako beba imani na kile ambacho unaleta kutoka kwa Bwana. Kama unabeba familia yako inasumbuliwa na mizimu, mwambie Bwana, niko kama chombo kwa ajili ya kuhakikisha familia yangu inatoka kwenye vifungo vya mizimu katika jina la Yesu. Watoto wa Mungu, haleluya. Fungu nami kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka 14.
Neno la Mungu linasema, hata asubuhi yake walipotoka Betania, aliona njaa.
Ndio.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani. Akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Ili labda aone kitu kwenye ule mtini. Endelea.
Na alipofikiria hakuona kitu ila majani,
Kanisa, alipofikiria kwenye ule mtini hakuona kitu. Huyo ni Yesu, anasema hakuona nini? Endelea.
maana si wakati wa tini. Mstari wa 14.
Amen.
Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
20 pale.
Mstari wa 20.
Amen.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
Ndio.
Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Mwambie jirani yako muamini Mungu. Mwambie jirani yako muamini Mungu. Endelea mama.
Amin nawaambia, yeyote mtakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwako, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Haleluya. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Hapa kuna pande mbili Yesu anatufundisha kama vyombo. Sema sisi ni vyombo. Kuna pande ya kwanza ambayo Yesu alikemea ni pande ya wale walikuwa wanaombewa, wale waliomleta mtoto kwa habari ya kuombewa. Yesu akawakemea, nitakaa na ninyi mpaka lini? Upande wa kwanza. Upande wa pili ni upande wa watumishi wa Mungu. Najua upo mtumishi wa Mungu mahali hapa. Yesu anatufundisha kitu. Haleluya kanisa. Anasema Petro akamwendea akamuuliza, Bwana, sisi tulishindwa wapi kumtoa huyu pepo? Sisi tulishindwa wapi kumtoa huyu pepo? So upande wa kwanza ni wale ambao Yesu akawakemea. Akasema mlipokuwa mnakuja na huyu mtoto mlipaswa kuamini Mungu. Mlipaswa kuweka kwanza imani ya kwamba tunamwamini Mungu tunapomwendea. Wanafunzi wa Yesu wanapomwombea huyu mtoto atapokea uponyaji. Watoto wa Mungu, haleluya. Lakini upande wa pili ni wa wale watumishi, wanafunzi wa Yesu ambao ni wewe na mimi, kwamba waliomba mpaka mwisho wake wakachoka. Wakajiuliza, tulishindwa wapi sisi? Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. So wewe na mimi, sisi kama watoto wa Mungu, kama vyombo, Bwana anatuambia kwamba tumwamini Mungu. Yesu Kristo anatuambia kwamba tumwamini Mungu. Tunapomwendea na kila ambacho tunaenda mbele zake kuomba msaada, anasema tumwamini yeye. Wewe ambaye unakwenda mbele za Bwana tarehe 26, unapomwendea Bwana, mwamini Mungu. Ukitokea nyumbani kwako, mahali kokote uliko, mwamini kwamba Mungu anayemtumia huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Sanga, atakapoweka mkono wake juu yangu, atakapogusa hivi vitu, nitakapokanyaga lile eneo, hiki ambacho kinanitesa, ninamwamini Mungu anakwenda kunitoa. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Nakumbuka wakati tunalima kule, baba alipotoa nafasi ya kusafisha eneo kule, baba mmoja alishuhudia hapa, aliyekuwa amefunguliwa na pressure. Ni kulima tu, ni kulima tu, Lakini anasema ameteseka na ile tatizo muda mrefu, ila kwa sababu alipokuwa analima katika lile eneo alimwamini Mungu aliyesababisha kununua ule uwanja, akaamini ya kwamba huyu Mungu ninapolipa mahali hapa ndipo anakwenda kuiondoa pressure inayonisumbua. Automatically Bwana akaiondoa pressure iliyokuwa inamtesa. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Lakini kwetu, kwako mtumishi wa Mungu ambaye uko mahali hapa, Petro anauliza, Bwana, tulishindwa wapi? Watoto wa Mungu, haleluya. Yesu alipokuwa nje ya kile chombo, chombo kilipata shida, kikasukwasukwa. Yesu alipoingia ndani ya kile chombo, upepo ukakoma. Mtumishi uliyepo mahali hapa, unamhitaji Yesu ndani yako kwenye hicho chombo. Tunamhitaji Yesu ndani yetu kwenye hivi vyombo. Maana Yesu akiingia ndani ya chombo, chochote ambacho kilikuwa kinasukwasukwa kinakwenda kukoma katika jina la Yesu. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa tuliokaa mahali hapa, tunamhitaji Yesu katika vyombo vyetu, na imani tunaiweka kwake ndio ambayo inatusaidia kuweza kupokea kile ambacho tunahitaji. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Siku hiyo haihitaji maelezo mengi kwa yule anayeamini. Siku hiyo haihitaji maelezo mengi. Hata hivi ninavyoongea, kuna mwingine anapokea uponyaji wake na ushindi wake sasa hivi tunavyoongea katika jina la Yesu. Fungwa nami Marko sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 25, anasemaje?
Anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ndio. Ndio.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari gani kanisa? Aliposikia habari gani? Endelea mama.
alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Ndio. Maana alisema, that means aliamini kutoka ndani ya moyo wake. Nimekwambia siku hiyo hahitaji discussion nyingi, hahitaji mijadala mingi. Anasema aliposikia habari za Yesu aliamini kutoka ndani ya, akasema huyu mtu wanamsonga watu wengi, maelfu wapo wanamsonga, nawezaje kumwambia nahitaji kuongea na wewe nikueleze shida yangu? Itakuwa ni vigumu nikamtuliza aweze kuisikia sauti yangu na akanielewa. Lakini natumia neno moja tu, imani, ya kwamba nikigusa pindo la vazi lake tu. Malizia mama.
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano walivyokuzongazonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno lile. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, uenende zako kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Huyu mtu ambaye hakutaka discussion na mtu mwingine yote, akasema mimi najua nimeteseka miaka 12 na hii damu, sihitaji kumweleza mtu mwingine yeyote, maana najua nikisema niwaambie wanafunzi wake hawawezi kutulia na kunielewa, lakini nikigusa tu pindo la vazi lake nitapokea uponyaji. Anasema alipofika katikati akakuta mabodyguard wamemzingira, akina Petro, akina Yohana, akina Yakobo, kila mmoja amekaa pembeni, wanasogeza watu huku. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Anasema akapenyeza kwa, sijui alipenyeza ni kwa Petro, anajua mwenyewe. Akapenyeza akaenda kulinasa lile vazi la Yesu. Alipogusa, anasema ghafla akasikia damu imekata. Kanisa, haleluya. Unahitaji kitu kimoja tu, Kujiambia kutoka moyoni mwako, kuwa na imani ya kwamba ninaamini nikikanyaga tu ile ardhi, nikifika mahali pale, sihitaji mjadala na mtu mwingine yeyote. Mimi nikikanyaga tu lile eneo, ninaamini nitakwenda kupokea uponyaji, ninakwenda kupokea haja moyo wangu. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Watoto wa Mungu, Mungu awabariki sana. Ninyi ambao hamkuwa na kielezo chochote, ulikuwa ni mfano tu. Msijione kwamba hamwezi kupokea. Ndani yenu kuna imani na mnakwenda kupokea katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Kanisa, tumpigie Yesu makofi mengi. Pigie Bwana Yesu makofi mengi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.